Yenu na mnaitazamaje mechi yenyewe kule ugenini?
Mechi ngumu, lakini unajua hatuendi kusema eti tunaenda kusema tu kupoteza muda. Tumejiandaa vya kutosha, tumewaona vile wanacheza, mapungufu yao tumeyaona, na siku ile tunayo, lakini tutajitahidi kutumia mapungufu yao hiyo advantage kwetu, bila kusahau kama lazima tulinde juu tusifungwe kwanza. Yeah.
Na kisaikolojia timu mmeandaa vipi? Maana kule kuna figisu nyingi, tunasema sintofahamu zinakuwa nyingi, vitimbi.
Sio mara kwanza Simba inaenda kucheza kule, alafu na walimu wenyewe tunakwenda pamoja, sio mara kwanza wanacheza na wale na watu wa vile, na mimi mwenyewe kama wakati nilikuwa mchezaji najua mambo yao. Tumejiandaa vile vya kutosha, tunajua vile tutafanya tuepukane na hayo mambo yote. Tunajua kama wana vishawishi vingi kabisa ya kutupotesha, kututoa kwenye mchezo, tunajua hiyo. Na sisi tumejiandaa, Mungu atatusaidia tufanye vizuri.
Kocha, kuna mabadiliko ya kikosi cha Simba kilichocheza dhidi ya Al-Masry na kinachosafiri leo,
Nafikiri ni kama vile wale wale tu, labda mmoja alijiongeza kidogo ni nani, ni Juma Luzio, lakini wengine ni kama vile wale wale.
na hakuna majeruhi mpaka hivi sasa tunavyozungumza.
Hakuna majeruhi, wote wako sawa.
Wana Simba wanatakiwa kufahamu nini kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Kwanza wabaki wanatuombea dua tu, fasi tunaenda kupambana, sio fasi pa kutuma mtoto mdogo, maana ni mwanaume leo anafika kule. Na tukijaliwa kupita pale, unajua kama tutakuwa tumesaidiwa na vitu vingi. Kwanza maombi yao, wabaki wanatusupport kama kawaida yao. Na sisi kule tunaenda kupambana kama vile kama Simba, tujue kama tuna watu wanatusupport nyuma na sisi tutapambana kama vile timu.
Kocha, kuna matumaini yoyote walau basi kuona tunaweza tukapita kwenye hatua hii tukiwa nyumbani kwa Al-Masry?
Wana miguu miwili miwili kila mchezaji, na sisi tuna miwili miwili hivyo hivyo. Hivyo tunaenda kupambana, kama tunaenda kupambana. Tunacheza, kuna chenye tunaenda kupoteza, matokeo tutayakubali yoyote, lakini hatutaki kusema eti tumeshindwa kufanya kitu fulani juu tupate ushindi. Tutafanya kila kitu chenye tuko tunacho, yani rohoni, mwilini, kila kitu. Tuone kama tunahakikisha kama na sisi Tanzania sio Simba, ni Tanzania imesogea mbele.